Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alaani vitendo vya chuki za kibaguzi nchini kwake. Baba Mtakatifu Francis aanza ziara katika baadhi ya nchi za Afrika. Jambo, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha kutoka Washington DC katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amelaani vitendo vya uporaji wa mali uliofanywa mapema wiki hii pamoja na mashambulizi na kuchoma moto maduka ya wafanyabiashara wa kigeni jijini Johannesburg na mji mkuu Pretoria. Kiongozi huyo katika ujumbe wa video uliotangazwa kote nchini amesema ghasia za aina hizo hazikubaliki na Afrika ya Kusini haikubali kamwe chuki dhidi ya wageni. Wito wa Ramaphosa wa kutaka ghasia hizo kukomeshwa umetolewa wakati utulivu umerejea Johannesburg, lakini ghasia za ulipizaji kisasi zinaripotiwa kutokea Lagos, Nigeria. Abdul Shakur Abud anaripoti kamili.
Polisi katika jiji kuu la biashara la Nigeria, Lagos, walifanikiwa kuwazuia watu waliokuwa wanajaribu kuvamia biashara za Afrika Kusini, hasa duka la Sportrite na kampuni ya simu ya MTN katika ulipizaji kisasi kutokana na yale yanayotokea kule Afrika Kusini, hasa wageni kushambuliwa na mali yao kutiwa moto. Benedict Anyam, mmoja wapo waliolalamika huko Lagos, amesema wamechoshwa kusikia mashambulizi dhidi ya wenzao huko Afrika Kusini.
We are protesting because of what South African government are doing to Nigerians.
Sisi tunalalamika kwa sababu ya kile serikali ya Afrika Kusini inafanya kwa Wanigeria. Hatuna furaha kamwe kutokana na hali hiyo, kwa sababu sisi ni raia wema na hushirikiana nao. Wanamiliki hapa kwetu Shoprite, kampuni ya MTN na makampuni mengine mengi. Kwa hivyo tumechoshwa na kinachotokea.
Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria anasema anampeleka mara moja mjumbe maalum kukutana na Rais Ramaphosa kumtaka kuhakikishia usalama wa raia wa Nigeria na mali zao. Hayo yakiendelea, polisi wa Afrika Kusini wamekuwa wakipiga doria na kushika zamu katika mitaa yote iliyokumbwa na ghasia Jumapili usiku hadi Jumatatu, huku baadhi ya wafanyabiashara wakijaribu kurudi kuangalia hasara waliopata. Mfanyabiashara kutoka Ethiopia Abushi Dasta amesema hii ni mara ya pili kwa duka lake kushambuliwa kutokana na ghasia za chuki dhidi ya wageni huko Afrika Kusini.
Midnight when we come this side to check the shops,
Tumerudi hapa baada ya mashambulio ya usiku wa manane ili kuangalia duka letu. Kufika hapa kila kitu kimeporwa. Unaweza kuona hakuna kilichobaki. Hivi sasa hatuna chochote. Hata hivi sasa tuna uoga wa kuja upande huu.
Polisi wanasema kufikia jana wamewakamata watu 90 katika maeneo matano yaliyokumbwa na ghasia hizo na watu watano wanaripotiwa wameuliwa. Maduka mengi yameharibiwa au kutiwa moto pamoja na kuporwa, ambayo mengi yanamilikiwa na Waafrika. Waziri mkuu wa jimbo la Gauteng ambako jiji la Johannesburg linapatikana, David Makhura, anasema polisi zaidi wamepelekwa mitaani na kueleza ghasia hizo zinakwenda kinyume na maadili ya kidemokrasia.
Democracy. We are a democratic society.
Sisi ni taifa la kidemokrasia, sisi ni jamii ya kidemokrasia. Hatuwezi kuwaruhusu watu kuchukua sheria mikononi mwao. Hakuna nchi isiyo na wageni.
Wageni hasa kutoka nchi za Afrika wanalaumiwa kwa kuwapokonya Afrika Kusini ajira zao, ambako asilimia 30 wanasemekana hawana kazi. Kwa upande mwingine, shirikisho la kandanda la Zambia FAZ limefutilia mbali mchezo wa kirafiki siku ya Jumamosi dhidi ya Afrika Kusini likitaja swala la usalama, ingawa mechi hiyo ilipangwa kufanyika Lusaka kufuatia ghasia hizo za Johannesburg na Pretoria. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, Baba Mtakatifu Francis yuko nchini Msumbiji hivi sasa akianza ziara yake ya mataifa matatu ya Afrika ambako anatarajiwa kuzungumzia zaidi masuala ya mazingira, umaskini na rushwa. Washauri wa Baba Mtakatifu wanasema katika ziara yake nchini Msumbiji anatarajiwa kusisitiza haja kubwa ya kuboresha utaratibu tete wa amani, ambapo nchi hiyo ilishuhudia miaka 15 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Lakini ni mwezi uliopita tu Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi wa chama tawala cha Frelimo na kiongozi wa upinzani wa Renamo Ossufo Momade Walitia saini mkataba wa kudumu wa sitisho la mapigano, huku uchaguzi mkuu ukitarajiwa kufanyika mwezi Oktoba, lakini watu wengi wanahofia huenda ghasia zikazuka tena. Masuala ya umaskini na ukosefu wa usawa yatakuwa ni ajenda kuu pia katika ziara ya Baba Mtakatifu barani Afrika. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP, 80% ya watu nchini Msumbiji hawamudu gharama za kupata mlo wenye lishe bora. WFP inasema 90% ya wananchi wa Madagascar wanaishi chini ya $2 kwa siku. Taifa pia linakabiliwa na viwango vikubwa vya utapiamlo. Baba Francis ameomba kuwepo na mgao mzuri wa mali kati ya mataifa tajiri na nchi zinazoendelea na kutetea haki ya nchi kudhibiti rasilimali za madini. Tukibaki nchini Msumbiji, Cabo Delgado ni moja ya maeneo maskini kaskazini mwa nchi hiyo, sehemu ambayo imekuja kufahamika hivi karibuni kutokana na uasi wa Kiislamu ambao umesababisha hofu na vitisho kwa takriban miaka miwili. Hadija Riami anasoma taarifa kamili kuhusu matukio ya eneo hilo.
Nyumba zimechomwa moto, chakula kimegeuka majivu na wanavijiji hawana chakula na pia wanahofia maisha yao. Kwa karibu miaka miwili, wakazi wa kaskazini mwa Msumbiji katika jimbo la Cabo Delgado wamekuwa wakiishi kwa hofu ya mashambulizi ambayo yanafanywa na wanamgambo wa Kiislamu.
Walipofikia hata haijulikani walitokea wapi na kuchoma nyumba yangu. Hivi sasa ninaishi bila kitu chochote, sina kitu kilichobaki. Hivi ndivyo ninavyoishi.
Mashambulizi ambayo hakuna kundi lililodai kuhusika na wale waliofanya vitendo hivyo hawajatambuliwa mpaka hivi leo.
Epa, era noite.
Sijui ilikuwa muda gani, ilikuwa usiku, lakini naweza kusema kwamba walikuwepo watu wengi, wengi wao walikuwa vijana na wanawake pia.
Zaidi ya watu 250 wamefariki katika mashambulizi tangu Oktoba mwaka 2017. Wengi walionusurika wamekimbia makwao kama Ayuba na familia yake, wametafuta hifadhi kwa jamaa zao ambao wanaishi katika miji mikubwa.
Então estamos a pedir o
Naisihi serikali kufanya kila iwezalo kusitisha vita hivi ili na sisi tuweze kurejea kwenye maisha ya kawaida.
Mamlaka za kieneo zinasema zina wasiwasi kuhusu hali ilivyo na wanafanya kila wawezalo kuleta usalama katika mji. Lakini kwa askofu wa Pemba hiyo haitoshi. Hivi karibuni alichapisha barua ya kuikosoa serikali kwa ukosefu wa kuchukua hatua na kutokuwa na mawasiliano.
Diga quem é, mostra quem é e para que os ataques parem.
Semeni hao ni kina nani, waonyeshe na mchukue hatua za kusitisha mashambulizi.
Nesse sentido de pedir que as autoridades entrem a fundo nisso, porque estão morrendo os pobres.
Hili ni ombi letu kwamba mamlaka zitafanya uchunguzi wa kina, kwa sababu watu maskini wanakufa. Wale ambao hawana chochote wanapoteza hata kile kidogo walichonacho na kupoteza pia maisha.
Aqueles que já não têm quase nada, o pouquinho que têm estão perdendo e perdendo a própria vida.
Hatuwezi kuacha hili liendelee.
Kundi la Islamic State lilidai kuhusika na mashambulizi mawili ambayo yalifanyika mwaka huu wa 2019. Lakini polisi na wataalamu wa usalama wana mashaka kuhusu ukweli wa madai hayo. Wakati mamlaka imewakamata mamia ya washukiwa washambuliaji, dhana ya jihad ipo kaskazini mwa Msumbiji na bado kuna siri kubwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ya hisa katika soko la Hong Kong imeongezeka leo Jumatano baada ya ripoti za vyombo vya habari kwamba kiongozi wa mji huo Carrie Lam anapanga kuondoa kabisa mswada wa kuwarejesha China bara wahalifu wanaokamatwa Hong Kong na kufunguliwa mashtaka. Mauzo ya hisa yameongezeka kwa zaidi ya asilimia 3 masaa ya dhuhuri baada ya mashirika ya habari ya South China Morning Post na HK01 kuchapisha habari kwamba kiongozi Carrie Lam anapanga kuachana na mswada huo. Kampuni kubwa ya mawasiliano nchini Nigeria MTN imezindua mfumo wa kutuma na kupokea pesa kwa kutumia simu ya mkononi ikiwalenga watu wasiokuwa na akaunti kwenye benki. Huduma hiyo ina mipango ya kuunganisha mfumo huo na benki ili wateja wa benki nao wawe na uwezo wa kuitumia punde tu ombi lake litakapokubaliwa na Benki Kuu ya Nigeria. Uzinduzi wa huduma ya kutuma pesa kwa kutumia simu nchini Nigeria inafuatia ufanisi wa huduma ya M-Pesa inayotolewa na kampuni ya Safaricom nchini Kenya, ambayo imewashawishi wawekezaji kukumbatia teknolojia na kuweka huduma ya pesa katika kampuni za mawasiliano.
Kampuni ya MTN ya Nigeria ilipewa leseni ya kutoa huduma ya kutuma na kupokea pesa kwa kutumia simu ya mkononi Julai mwaka huu. Rais wa Russia Vladimir Putin ametembelea kiwanda cha kuunda meli mashariki mwa Russia akiwa na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Modi yuko nchini Russia kuhudhuria mkutano wa kiuchumi wa nchi za mashariki unaofanyika mjini Vladivostok, utakaohudhuriwa pia na Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe na Rais wa Mongoli Khaltmaagiin Battulga. Viongozi hao wawili wanatarajiwa kusaini makubaliano kadhaa ya ushirikiano kuhusu sera za kigeni na ulinzi. Na nembo rasmi ya mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika Qatar mwaka 2022 imezinduliwa katika miji mikuu kote duniani kwa wakati mmoja na kuleta msisimko mkubwa kati ya wafuasi wa mashindano ya kandanda. Nembo hiyo ina ishara na tafsiri nyingi ikiwemo picha ya matuta ya jangwa na mzunguko usiovunjika wenye tafsiri ya idadi ya viwanja vitakavyotumika wakati wa mashindano hayo ambayo ni 8. Nembo hiyo vilevile ina ishara ya vazi la kitamaduni linalovaliwa katika maeneo ya Arabuni na Guba wakati wa msimu wa baridi kali. Awamu ya 22 ya mashindano ya kombe la dunia mchezo wa kandanda inaanza Novemba 21 mwaka 2022.
Na kimbunga Dorian kimesababisha uharibifu katika sehemu za kitalii katika visiwa vya Bahamas na kuacha maafisa wa uokoaji wakijitahidi kupambana na mzozo wa kibinadamu huku athari za kimbunga zikianza kujitokeza. Baadhi ya sehemu za Bahamas zimeharibiwa sana baada ya siku tatu za kimbunga kupiga visiwa hivyo, mitaa kufurika maji, majengo kuanguka na makontena ya meli kuoshwa kila upande kama vile ni vitu vya kuchezea. Njia ya ndege pia ikiwa imejaa maji. Vifo kadhaa vimeripotiwa, lakini mamlaka inasema huenda idadi ya vifo ikaongezeka. Kwa mujibu wa ujumbe uliobandikwa katika mtandao wa Twitter, kuna baadhi ya jamii nzima zimeoshwa na maji ya mafuriko. Waziri Mkuu wa Bahamas Hubert Alexander Minnis amesema huu ni mzozo wa kihistoria, lakini ana imani kuwa taifa lake litajitahidi kujifufua kutoka kwenye janga hili la kimbunga Dorian. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema hana budi isipokuwa kuitisha uchaguzi wa mapema baada ya kundi la wabunge waasi kuchukua udhibiti juu ya suala la kujiondoa katika Umoja wa Ulaya maarufu kama Brexit.
Watu wa nchi hii itawapasa kuchagua spika. Kiongozi wa upinzani ameomba sana kuhusu uchaguzi kwa miaka miwili sasa. Ana wafuasi wengi walioko nje wakitaka uchaguzi. Sitaki uchaguzi, lakini kama wabunge watapiga kura kesho kusitisha mashauriano na kusababisha ucheleweshwaji mwingine wa Brexit kwa miaka kadhaa, hiyo itakuwa njia pekee kutatua suala hilo.
Boris amesema Jumanne kura zilizopigwa 328 dhidi ya 301 katika bunge zinamaanisha kuwa wabunge wanaweza kutoa pendekezo tena kuchelewesha swala la Brexit katika Umoja wa Ulaya. Wabunge wanaunga mkono Umoja wa Ulaya na wengine wanahofia kudorora kwa uchumi kama hakuna makubaliano katika Brexit. Wanasema Johnson hatimaye anaweza kuitisha uchaguzi baada ya Oktoba 31, tarehe aliyoiweka kwa Uingereza kuondoka katika Umoja wa Ulaya bila ya kufikia makubaliano. Mtendaji mkuu wa Hong Kong Carrie Lam hivi leo Jumatano ametangaza kuwa serikali yake itauondoa rasmi mswada wa kuwakabidhi washukiwa wa uhalifu wa China Bara, hatua ambayo awali ilichochea maandamano ya miezi kadhaa mjini humo. Serikali imesalimu amri kwa madai ya waandamanaji. Mswada huo ambao ungewaruhusu wakazi wa Hong Kong kupeleka China kushtakiwa ulichochea maandamano makubwa ambayo yaligeuka na kuwa ghasia na kusababisha uwanja wa ndege kufungwa mapema mwezi huu. Lakini Lam amesema katika ujumbe wake uliorekodiwa na kurushwa kwenye televisheni kwamba serikali haijakubali madai mengine ya waandamanaji, ikiwemo jopo huru la uchunguzi kuhusiana na vitendo vya polisi dhidi ya waandamanaji. Hata hivyo, aliwataja wanachama wawili wapya kuhudumu katika idara ya uchunguzi ya polisi kuhusiana na suala hilo. Waandamanaji pia wametaka kuachiwa kwa wale ambao wametiwa mbaroni bila ya kushtakiwa, lakini Lam amesema hili halikubaliki. Mbunge mmoja amesema kuondoa mswada huo ni hatua iliyokuja kwa kucheleweshwa sana. Hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC. Tutarejea Baada ya tangazo lifuatalo.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives.
Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Shukrani sana kuendelea kuwa nasi katika Duniani Leo. Unaendelea kuangalia kipindi hiki kutoka hapa Washington DC. Kwenye mji mdogo wa Mpondwe mpakani mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda, watoto kutoka Kongo wanachunguzwa kila siku dhidi ya maambukizi ya virusi vya Ebola ambao umeua watu 200 kufikia sasa. Watoto hao wanachunguzwa kila siku kabla ya kuvuka mpaka na kuingia Uganda kwa masomo. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Kila asubuhi na mapema watoto kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakuwa wa kwanza kufika Mpondwe, mpaka wa DRC na Uganda. Lakini kabla ya kuvuka mpaka na kuendelea na safari yao kuelekea shuleni katika nchi jirani ya Uganda, wanalazimika kuosha mikono yao kwa kutumia maji yaliyochanganywa na dawa ya chlorine na kiwango chao cha joto mwilini kupimwa kujua iwapo wameambukizwa Ebola. Hatua hii ya kukabiliana na maambukizi ya Ebola imekuwa ikitumika tangu Agosti 2018 wakati mlipuko wa Ebola uliporipotiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Francis Tumwine ni afisa wa shirika la Msalaba Mwekundu kwenye mpaka wa Mpondwe.
Katika siku ya kawaida huwa tunawachunguza kati ya watu 6,000 na 10,000 wanaovuka mpaka.
Katika shule ya msingi ya Nyabugando nchini Uganda kuna zaidi ya wanafunzi 150 kutoka DRC, ikiwa ni zaidi ya asilimia 10 ya idadi ya wanafunzi shuleni humo. Shule hiyo imeunda kundi maalum kuelimisha wanafunzi na jamii kuhusu Ebola na jinsi ya kuepuka maambukizi.
Huwa tunahakikisha kwamba kila mtu anaosha mikono nyumbani kwetu. Hatuwakaribishi wageni bila kuangazia mikakati iliyopo ya kujikinga na maambukizi. Wageni wanapokuja, huwa tunawaelekeza kwanza waende wafanyiwe ukaguzi katika kituo cha afya, ndipo warudi tuwakaribishe.
Kundi hilo linalenga pia kuimarisha ufahamu kuhusu jinsi ya kuepuka maambukizi ya Ebola kati ya wazazi.
At the beginning, some of the parents, those parents from Uganda.
Mwanzoni baadhi ya wazazi hasa kutoka Uganda hawakutaka kushirikiana nasi. Walikuwa wanasema watoto kutoka Kongo wataambukiza watoto wao Ebola, lakini baada ya kuwapa elimu kuhusu hatua ambazo huwa tunafuata, tuliweza kukubaliana na kumaliza wasiwasi uliokuwepo.
Mataifa ya Afrika Mashariki yamekuwa katika hali ya tahadhari tangu mlipuko wa Ebola ulipotokea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri. Nchini Uganda, maafisa wanazingatia elimu na kuwafanyia vipimo dhidi ya Ebola katika sehemu za mpakani na DRC kwa lengo la kuzuia Ebola kusambaa hadi Uganda. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran sana Patrick. Wakulima nchini Kenya wamepata bima ya mimea yao ili kuepusha hasara kutokana na kiangazi au mafuriko. Shirika la utafiti wa vyakula kwa ushirikiano na benki moja ya Kenya wanatoa mkopo ulio na bima kwa wakulima hao wenye afueni ya kulipa endapo watapata faida au bima kugharamia hasara. Hubabdi anaripoti.
Kwa miaka mingi wakulima waliogopa sana kuchukua mikopo ili kufanikisha ukulima. Moses Mutisu alianza kazi ya ukulima miaka 6 iliyopita na ukulima imekuwa tegemeo lake, na kama mkulima amekuwa akipata hasara kutokana na mabadiliko ya hali ya anga na alihofia sana kuchukua mkopo.
Hasara, nimeenda hasara mara nyingi wakati mvua imekosa kunyesha. Juu unaweza panda ulime vizuri sana, uwe shamba yako umeitunza vizuri, lakini mvua inyeshe tu kwa Hiyo mwezi tunaitegemea ya 10 inyeshe tu wiki 2 na ipotee, ikose kunyesha tena.
Shambani kwa Beatrice Davi hali ni mbaya zaidi, kwani mimea aliyopania kupeleka sokoni yote yamekauka kutokana na ukosefu wa mvua, hali ambayo pia ilimfungia kuchukua mkopo, akihofia uwezekano wa kutopata faida kutoka kwa mashamba iwapo majira ya mvua hayatashuhudiwa.
Mtu akichukua loan na ashindwe kulipa, shamba lake linachukuliwa. Kwa hivyo tulikuwa ninaogopa hiyo.
Sehemu ya jimbo la Machakos, asilimia kubwa ya watu hutegemea kilimo licha ya eneo hili kuwa kame. Hata hivyo, mradi wa kuwapa wakulima mkopo ulio na bima kwa mara ya kwanza ukawekezwa katika jimbo hili. Afisa wa utafiti katika taasisi ya kimataifa ya kufanyia vyakula utafiti la IFPRI anasema baada ya mikopo kutolewa, basi taasisi hiyo itakuwa inapima mvua iliyonyesha sehemu hiyo, na iwapo kulikuwa na kiwango kidogo cha mvua, basi mkulima hatalipa mkopo bali bima itasimamia.
Providing the farmers with a loan, but there's no special credit, insurance money.
Kuwapatia wakulima mikopo kunahitaji bima, na pale mvua inapokosekana basi bima italipa na si mkulima.
Just when the rain doesn't come, there's no harvest, farmer.
Lakini kila kitu kikienda sawa, basi mkulima itambidi alipe.
Aidha, kulingana na mkurugenzi wa benki ya Equity Esther Muiruri, benki itatoa mkopo wa shilingi 10,000, ila wakulima hawatapokea fedha kama mkopo, bali watatambua wafanyabiashara wanaouza mazao ya kilimo, kisha benki ikalipa moja kwa moja kwenye duka, na hapo mkulima atakuwa na nafasi ya kuchukua iwapo mbegu au mbolea kama njia ya mkopo. Mradi huu ukilenga kuwasaidia wakulima kufanikisha malengo yao.
Tukiwapea pesa, hatuwapatii pesa taslimu. Huwa tunawauliza unataka kufanya nini. Kwa mfano kama unataka kununua mbegu ya kupanda ile ambayo ni nafuu, hiyo check unatumia mwenye ako na mbegu, sio kupatia mkulima pesa.
Kwa wakulima wa sehemu hii ya Machakos, mbali na kuwa na shamba la mimea, wamefuga ng'ombe na hata mbuzi ili kujikimu iwapo shambani mambo yataharibika. Hopa Abdi, VOA, Nairobi.
Haya, shughuli katika bandari ya Benghazi nchini Libya zimeimarika miaka mitatu baada ya bandari hiyo kufunguliwa. Bandari ya Benghazi ilikuwa imefungwa kufuatia mapigano kati ya makundi mawili yanayohasimiana nchini humo. Maafisa wa bandari hiyo wanasema wana mpango mkubwa wa kutafuta pesa za kutosha kwa ajili ya upanuzi wa bandari hiyo yenye shughuli nyingi za kibiashara. Ifuatayo sasa ni ripoti ya Arash Arabasadi inayosomwa hapa na BMJ Muriithi.
Shughuli za kibiashara zinaripotiwa kuimarika katika bandari ya pili kwa ukubwa nchini Libya ya Benghazi baada ya muda mrefu wa mapigano yaliyoanza mwaka wa 2014. Licha ya kupata hasara kubwa baada ya shughuli katika bandari hiyo kupunguzwa kutoka masaa 24 kwa siku hadi chini ya masaa 12 ya mchana pekee, biashara imeanza tena kuimarika japo kwa kiwango kidogo.
بين بنية تحتية صفر، يعني أقل من صفر بال minus.
Miundombinu ni ya kiwango cha chini sana, sakafu ni mbovu na hakuna mataa kutumika usiku. Hali ilikuwa nzuri kabla ya vita kutokea. Tulianza kukarabati upya bandari kwa pesa tulizonazo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kutimiza lengo letu kubwa la kurejesha shughuli za kawaida.
Bandari ya Benghazi sawa na mji wa Benghazi ziliathirika sana na vita vilivyozuka miaka 5 iliyopita, makundi yanayohasimiana yakipigana kudhibiti mji na bandari hiyo baada ya wapiganaji walioripotiwa kumuua aliyekuwa kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi mwaka wa 2011. Hii leo bandari ya Benghazi imepokea tani 400,000 za nafaka, ikiwa ni mara mbili ya hali ilivyokuwa mwaka 2014.
وهدف رئيسي بالنسبة لنا.
Tuna matumaini makubwa na imani kwamba tutaweza kupanua shughuli zetu zaidi ya ilivyo hivi sasa.
Kulingana na maafisa wa bandari ya Benghazi, mapato ya bandari ya mwaka wa 2014 yalikuwa ni dola milioni 5. Maafisa wa bandari sasa wanalenga kupata zaidi ya dola milioni 5.5 kila mwezi. Kilicho tofauti na leo ikilinganishwa na miaka iliyopita ni kwamba kuna nia ya kuwekeza pesa zinazopatikana katika ujenzi wa bandari hiyo ili kuwa na mazingira mazuri kwa wafanyakazi 1400 wa bandari hiyo.
BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Naam, ni Jumatano na leo tuna meza ya teknolojia ambapo mwandishi wetu Babdi leo anaripoti kutoka Accra, Ghana, baada ya kutembelea shamba la mchele katika eneo la Kiponganga, Ghana, ambako wakulima walishikilia teknolojia ya drone kujionea jinsi wakulima walivyoanza kutumia teknolojia za kisasa katika kuboresha ukulima.
Wakati mataifa kama vile Kenya yanajikokota katika kukumbatia teknolojia mpya kama vile ndege zisizo na rubani maarufu drone, nchi ya Ghana imepiga hatua kwa kutumia teknolojia hii hasa katika sekta ya kilimo. Wakulima wamekuwa wakihitaji habari kuhusu afya ya mimea yao na hali halisi ya mazingira. Ndege hizi zinawapa wakulima uwezo wa kupata picha kuhusu mazao yao.
So if, let's say, there's a disease of
Kwa mfano, ikiwa ugonjwa ambao umeathiri mazao ya mchele, tutaona katika ripoti ikionyesha nyekundu au manjano, ishara kuwa mmea una matatizo au upo katika hali ya kuharibika.
Soko la kimataifa ya ndege zisizo na rubani imekuwa kwa kasi sana. Hii ni kutokana na kudhihirika kwa umuhimu na matumizi yake hasa katika sekta ya kilimo. Ndege hizi zina uwezo wa kunyunyuzia mimea dawa na kudhibiti wadudu. Hata hivyo, baadhi ya wakulima wanasema kukodi ndege hizi zinahitaji fedha na mkulima mdogo hana uwezo.
These ones, they are new technology that come inside.
Hii ni teknolojia mpya ambayo imekuja katika sehemu hii na kwa kweli itatusaidia, lakini kuna tatizo. Iwapo hauna fedha za kugharamia huduma za ndege hizo, basi hauwezi kuitumia. Kazi ya ukulima ni gharama, kwa sababu lazima ununue mbegu na kupata fedha ni shida.
Japo wakulima wameanza kukumbatia teknolojia hii katika kupunguza gharama na muda mwingi shambani, baadhi ya wafanyikazi katika mashamba wanahisi huenda ajira za kazi zikapungua, jambo ambalo limepingwa na viongozi wa kilimo.
Teknolojia haifuti watu kazi. Teknolojia inapanua uchumi na inaongeza nafasi, inageuza jinsi kazi itakavyofanywa, lakini haipunguzi kazi. Kazi zinaongezeka.
Bara la Afrika linapopiga hatua katika kufanikisha kilimo kupitia teknolojia, wataalamu wanasema sera nzuri na soko pia huenda ikabadili taswira ya bara la Afrika kuhusu kilimo.
Hawatalima kama hakuna soko, wala hatuwezi kuwafikia kuleta vile vyakula vyao tukavipeleka sokoni. Kwa hiyo infrastructure ya kutuwezesha kuleta vitu sokoni na soko lenyewe na uongezaji thamani itakuwa ni muhimu kwenye miaka ijayo.
Utumiaji wa ndege zisizo na rubani ni mojawapo wa teknolojia inayojadiliwa na viongozi na wakulima waliokongamana mjini Accra kwa kongamano kuhusu kilimo la mwaka 2019, ajenda kuu ikiwa ni kuwahimiza wakulima kutumia teknolojia. Hubbah Abdi, VOA, mji wa Accra, Ghana.
Kazi nzuri sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo ya teknolojia. Ndio tunakamilisha matangazo yetu kutoka Washington DC. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusii tuonane tena kesho katika matangazo mengine, lakini ni kutaarifu tu kwa kwamba kesho tutakuwa na kile kipindi cha burudani, na hivi sasa basi Harrison Kamau anajiandaandaa kukuletea yale mambo yanayojiri katika ulimwengu wa burudani. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule tuna taarifa nyingi na vipindi vingi vya televisheni na redio pia. Tuonane tena kesho, mpenzi msikilizaji. Shukrani sana.